Kwa miiko ya Kisupa Huador niko tayari kusogeza tambo za michezo popote pale ulipo. Jina langu ni Hosea Mchopa Supero Barobaro. Klabu ya Yanga imesema itakamilisha usajili wake kwa kumshusha kiungo mshambulizi kutoka Angola na mshambuliaji kutoka Ghana, ikiwa ni usajili wa kihistoria kuwahi kufanywa na klabu hiyo, ikiwataka mashabiki wake kujitokeza katika uzinduzi ya wiki ya wananchi.
Na tunategemea tena wiki ijayo kuwa na Sapong pamoja na Kalis ambao wanategemea kuja wiki ijayo. Kwa hiyo itakuwa inazidi kuongeza kwamba ni kikosi ambacho kinazidi kuwa kinakamilika. Na pia wengi wangependa kujua kocha anafika lini, na kocha pia tunategemea atafika wiki ijayo. Jina tutawatajia katika siku zinazokuwa zinasogea. Usajili bado unaendelea na tutaendelea kufanya surprise, kwamba surprise haijafikia hapo. Kwa hiyo ningependa nitoe wito kama alivyosema dada Suma kwamba tunawaomba washabiki, wapenzi na wanachama wetu wa klabu Young Africans walioko karibu na Dodoma, tukutane Dodoma, tufanye jambo letu.
Hiyo dhana nzima ya kuanzisha wiki ya mwananchi ilikuwa ni kama klabu ambayo inajiendesha na kuzalisha pesa na kupata faida na kutengeneza ajira na fursa iweze kurejesha kwa jamii yake. Ndio dhana ya wiki ya mwananchi, kwamba wanayanga, wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki kwa wiki nzima wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na wanajamii.
Ujio wa kiungo Midio Kampisa kutoka Angola, Carlos Tenio Fernandes Guimares Dukomo ama Kalinho Sambota, hapa bashasha mpwite mpwite wanayanga. Mkuu wa mkoa wa Rukwa Joakim Wangabo amesema serikali imefanya mazungumzo na uongozi wa timu ya Prisons kutokea Mbeya na kuunda kamati ya watu 7 kwa ajili ya mapokezi ya timu hiyo ambayo inategemewa kuwasili mkoani humo Agasti 21 mwaka huu, na kuwataka wananchi kujitokeza kwa wingi kuipokea timu hiyo kwa kufanya kama ndo timu yao ya nyumbani. Tupate taarifa zaidi.
Tangu mwaka 1993 mkoa wa Rukwa haujawahi kuwa na timu ambayo imekuwa ikishiriki mashindano yenye sura ya kitaifa, kwani kabla ya hapo kulikuwa na timu ya Ujenzi almaarufu kama Super League ambayo ilishuka daraja mwaka 1996.
Muda wa zaidi ya miaka 23 sasa, mkoa wa Rukwa umekosa timu ya mpira wa miguu inayoshiriki mashindano yenye sura ya kitaifa. Hali hii imekuwa na athari kubwa hususan ya maendeleo ya soka katika mkoa wetu wa Rukwa,
Aidha, Wangabo akatumia fursa hiyo kuwataka wananchi kujitokeza kwa wingi kuipokea timu hiyo na kuifanya kama timu ya nyumbani.
na ndio maana tumesema kwamba tutahakikisha tunaitunza, tunaipa mazingira mazuri na iweze kufanya vizuri.
Kutoka Manispaa Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, Baraka Lusajo, ITV.
Maandalizi ya mchezo wa ngao ya jamii kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Uwaja Kusini Namungo yanaendelea katika uwanja wa Arusha ambako mchezo huo utafanyika. Mwenzetu ni Asraji Mvungi.
Katika kuhakikisha kuwa mechi hiyo inapata hadhi inayopasa, mkuu wa mkoa wa Arusha Idi Hassan Kimanta ametembelea na kukagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid utakaochezwa mechi hiyo na kuagiza ufanyiwe maboresho ya kutosha.
Maandalizi haya yanachukulia kwa uzito mkubwa, na nitahakikisha kabisa kwamba uwanja, majukwaa na mahali pa kukaa wachezaji panakuwa pako katika hadhi ambayo inaendana na mechi yenyewe.
Tushirikiane na baadhi ya wadau tuhakikishe kwamba tunakidhi viwango vile ambavyo vinatakiwa kimataifa. Kwa hiyo leo kama mlivyoona tumezunguka naye, tumemwonyesha, na kwa kweli tumshukuru kwamba sasa hivi kazi iliyoko mbele yetu ataenda kuomba wadau mbalimbali, kila mmoja atengeneze eneo lake.
Katika ligi hizo zinazotarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Agosti, Arusha ina timu moja ya daraja la kwanza ambayo ni AFC na moja ya daraja la pili ambayo ni timu ya Mbuni. Kutoka hapa jijini Arusha ni mwanaspoti wako Asraji Mvungi, ITV.